Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline huko mtandaoni ni kwamba baada tu ya Zuchu kuweka ujumbe kwamba yeye na Diamond bas, yani kwamba yeye na Diamond bwana wameamua kuachana kistaarabu kabisa, kwamba kila mtu achukue 50 zake. Bwana, jambo ambalo limetokea bwana ni jambo zito kweli kweli, ni kwamba mashabiki bwana wamemjia juu Zuchu na kwa kifupi tu ni kwamba watu wengi sana wameona kabisa kwamba imekuwa, yani watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba wameachana sababu ni nini. Yani inaonekana kama vile wameachana bila sababu yoyote ile ya msingi, kitu ambacho wameona kwamba pamoja na kwamba wameachana bila sababu yoyote ya msingi, wameona pia Zuchu bwana, baada tu ya kutangaza kwamba anataka kuacha, ameachana na Diamond, ameanza kutease kwamba kuna track mpya anataka kutoa ambayo inakwenda kwa jina la Nimechoka na albamu yake inakuja. Kwa hiyo watu wakaona okay, hapa sasa hii ni kiki, wameamua tu kufanya hivi ili watengeneze mazingira ya kuachia albamu yake Zuchu. Kwa hiyo sasa ili waachie album na ili watengeneze attention, basi moja kwa moja wameamua wafanye kama vile wameachana. Kwa hiyo wabongo ni kama vile wamesanuka kwa namna moja au nyingine, na ndio kitu ambacho sasa hivi hapa tunakiona ni kwamba wadau bwana wamekuja kumtukana Zuchu na Zuchu naye pia amewajibu, na kama unavyoelewa kwamba Zuchu bwana akiona akikutana na comment ambayo kidogo ni nyeusi kwa upande wake huaga akawii na yeye pia kujibu kiweusi hivyo hivyo, yani kwamba kama mtu akimtukana Zuchu, Zuchu naye pia anamtukana pale pale on the spot kwenye comment section. Mtu akicomment ujinga, Zuchu anamjibu pale pale. Sasa kuna comment nyingi sana zimeenda viral sasa hivi ambazo zinamuhusu Zuchu akiwa amewadondoshea madongo matusi, na yeye pia ametukana, na yeye pia amerudisha matusi kwa watu ambao wamekwenda kucomment pumba kuhusiana na situation yake yeye kuachana na Diamond Platnumz. So kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Zuchu amejibu. Kuna comment hapa, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba huyo nyimbo bila kufanya kiki ya kuachana ina maana kwamba isingeenda. Nyimbo yenyewe mbona ni nzuri bila hata kiki pia ingeenda, we ni msanii bora. Umeona kuna mtu ameandika hivyo. Zuchu akaja akamjibu huyu shabiki ambaye anakwenda kwa jina la Mrs Kudeshi. Zuchu amekuja amemjibu hapa akaandika kwamba Mrs Kudeshi, kwa ukitazama tu unahisi kwamba nahitaji kiki. Nahitaji kiki ili inisaidie nini? Ya nini ili nisaidie nini? Unahisi kwamba kuna mtu anaweza nigusa kwa kupromoti kazi zangu au kusema huoni attention nilionayo kwenye tasnia? Nimevuka huko. Na kama bado imani yako ipo huko, basi wewe ni moja kati ya wale watu ambao msiotaka kukubaliana na ukweli, mnaojipa moyo na msiotaka kukubaliana na ukweli. This is my era. Ameandika hivyo Zuchu kwamba kama kuna mtu anahisi kwamba hii ni kiki, kwa sababu kwa mujibu wa yeye mwenyewe Zuchu amesema kwamba kwa sasa hivi yeye hahitaji kiki, ni yuko vizuri kwanza kwenye kupromote, hakuna mtu ambaye anamuweza hapa Bongo kwenye kupromote kazi zake, hiyo moja. Lakini pia vile vile anajua influence aliyokuwa nayo kwenye tasnia, kwa hiyo hahitaji kuwa na kiki ili kupush kazi zake. Kwa hiyo iwapo kama huyu mtu alikuja kucomment hapa ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba hii ni kiki au Zuchu anahitaji kiki ili kufanya vizuri, basi amesema kwamba basi wewe ni mmoja ya wale watu ambao mnaojipa moyo na msiokubaliana na ukweli, yani delusional. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huyu yeye amekuja amecomment kistaarabu na Zuchu naye pia amemjibu kistaarabu kabisa. Umeona? Sasa kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba si umesema mlikuwa kwenye makubaliano, sasa umeumizwaje? Mwache kiki za kise, alafu akamalizia hapo kinyota. Yani hili ni tusi, acheni kiki za kise, alafu dash. Zuchu akaja akamjibu huyu jamaa, huyu bidada anaitwa Happy Donald, amemjibu hapa huyu dada. Zuchu amekuja amemjibu, ameandika kwamba Happy Donald, sorry, Zuchu yeye aliandika, huyu Happy Donald aliandika kwamba si umesema kwamba ilikuwa ni makubaliano, sasa umeumizwaje? Mwache kiki za kise, alafu akamalizia kinyota, yani kama vile ameziba hilo tusi. Zuchu sasa amekuja amemjibu huyu Happy Donald, Happy amemwambia Happy msenge ni wewe. Short and clear. Hicho ndo kitu ambacho amekijibu Zuchu, nimenukuu. Umeona bwana. Kwa hiyo Zuchu ni kwamba amedondosha tusi kama lilivyo baada ya kutupiwa tusi na yeye pia, ambapo huyu dada Happy, huyu Happy Donald yeye ameweka kinyota, hajamalizia neno mpaka mwisho, lakini Zuchu amekuja ameliunga lote mpaka Mwisho. Umeona bwana. Kwa hiyo hii sio vitu vigeni. Tumeona sana wasanii wengi sana huwaga wanadondoshaga matusi kwenye comment iwapo kama shabiki akimjibu akimkomentia kitu kibaya ambacho yeye hajapendezwa nacho. Kwa hiyo Zuchu naye pia ni miongoni mwa watu wa namna hiyo. Sasa wadau wamekuja, hizi comment zimetrend, watu wamezipiga screenshot na zimesambaa sana huko mitandaoni, ambapo imepelekea wadau waje kuweka maoni yao. Umeona bwana kuhusiana na comment hizo za Zuchu ambazo amezitoa, hususan hizo za matusi au vipi bwana? Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala la Zuchu kudondosha matusi kufuatia kwa mdau au shabiki kuja kucomment hicho alicho comment. Kuna mtu anasema bwana, msanii ni kioo cha jamii, hakutakiwa kabisa kumrudishia tusi. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Zoo Toto. Kwa mtu hapa anaitwa City Boy TZ amesema kwamba bwana, kiukweli msidhani harusi yangu mtakula mara mbili. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema bwana Zuchu bwana ana matusi sana siku hizi, sijui kwa nini. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyo Happy ana mambo ya kipumbavu, acha atukanwe. Kwa mtu anasema kwamba bwana endeleeni kumchokoza dada yake wa kazi Diamond. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba ila Zuhura atazurura sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kuna mtu amesema kwamba bwana hii kitu imemkera sana Zuchu, subirini muone. Kwa mtu anasema kwamba huyu Happy sasa kazi anayo, ameakanyaga. Kwa mtu mwingine anasema bwana Zuchu usituchoshe bwana. Ndio maana kwa mtu ameandika hivyo kwamba Zuchu usituchoshe, ndio maana umesema kwamba wewe si wa kwanza kuumizwa. Sasa makasiriko ya nini? Ushawahi kuona Diamond anadumu na demu yoyote? Amewaacha warembo kibao, sembuse wewe Zuchu wakuja wewe. Tulikuambia sisi penzi halitochukua mwaka. Okay, yeah, Zuchu penzi lake na Diamond limechukua zaidi ya miaka 3. Okay, kwa mtu amesema kwamba bwana sasa dozi zimeanza kukolea. Kwa sababu bwana huyu imekuwaje kama hatuko Bongo mani? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema dai hilo jibu kwa kweli sikutegemea kama Zuchu angelitoa. Kwa mtu amesema bwana Zuchu sasa hivi hata ukimwambia mambo anakuona umemtukana. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana wakati wanakubaliana walikuwa wawili na wanalala walikuwa wawili. Hayo mambo hayatuhusu. Tunatambua kama ni msanii wa WCB, huo upuuzi mwingine ni juu yake. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana kiki zao hizo hazina maana kabisa, tumewachoka. Kwa mtu anasema kwamba bwana maandishi haya si mageni hapa jijini. Kwa mtu anasema bwana unakuta kwamba Zuchu anaongea huku anampikia Diamond chapati na maini kabisa. Umeona eh? Hawa sio kwamba wanarudiana au wameachana, wako pamoja hata sasa hivi huwezi jua. Umeona bwana? Wadau wanakuambia kwamba sasa hivi probably Zuchu yuko amechill na Diamond. Kwa mtu kwamba sasa hayo ndio matatizo ya wasanii ambao wanatokea Uswahilini. Alishazoeaga kwenda kusutana na kuchambana na watu huku akiwa amevaa vijora. Sasa anachamba watu kwa matusi mitandaoni. Mambo hayo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana hapo sasa moja moja Zuchu sema ameongeza kuwa professional, kwani kwa nini amemuita mwenzie jina kama hilo? So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.